Naitwa Rehema Semindu, ni mtaalamu wa macho hapa CCBRT. Mimi kazi yangu kubwa ni kupachika kiungo bandia kwenye jicho ambalo limetolewa aidha kwa ugonjwa au kwa ajali au kwa kuzaliwa bila jicho. Kuna watoto ambao huwa wanazaliwa bila macho hapa Tanzania. Kwa hiyo wakija tunawawekea jicho bandia linalofanana. Tunawawekea jicho bandia ambalo ni mfanano. Na hii ni teknolojia mpya kabisa hapa Tanzania. Zamani wazungu walikuwa wanatuletea macho ya rangi zao, lakini kwa sasa hivi kuna utaalamu wa macho bandia kama hivi. Inarudisha muonekano na sio kwa ajili ya kuleta kuona. Mtoto anapoenda shuleni akiwa na muonekano kama hivi, wenzake wanamnyanyapaa, wanamkimbia, lakini anavyorudi akiwa na jicho bandia, wanakuwa naye karibu tena, hata walimu, hata yeye mwenyewe anajinyanyapaa pia. Anajiona kwamba mimi sifai mbele ya jamii akiwa hivi, lakini akiwa na jicho anakuwa yuko tayari kukaa na wenzie, na hii humpelekea kupata masomo yake, kufanya vizuri kwenye masomo yake. Na pia kingine ni kwamba kuna wasichana ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitihani yao ya chuo, wanafaulu vizuri, lakini wakienda shule, wakipata kazi huwa wanakataliwa kwa sababu ya hali yao ya kutolewa jicho. Bosi wanaambia, kwa nini mmefanya interview mtu yuko hivi? Kwa nini yuko hivi? Yaani tunaona hata sehemu mbalimbali ni watu ambao huwa wanajificha, wanaogopa hata kuchangamana na jamii. Au akijiona tu, akikutana tu na watu wanaanza kuchanganyikiwa, mimi niko hivyo atanionaje? Kwa hiyo hii teknolojia imekuja kwa ajili ya kuondoa unyanyapaa kwenye jamii. Kingine ni kwamba swala la kope na nyusi, kuweka kope bandia nao pia ni swala linasababisha sana matatizo haya hapa. Napokea wagonjwa wengi sana wadada wenye matatizo haya ambayo yanapelekewa na kuwekwa kwa kope pamoja na zile mboni za kuweka urembo za blue au nyekundu, zile kama paka, zile zinasababisha sana kuharibika kwa macho kwa sasa hivi, kwa sababu kila mtu sasa hivi anadili na biashara. Kwa hiyo anakuwekea bila utaalamu, upelekea jicho kuweka kitu kama hichi. Upelekea jicho kuweka kitu kama hichi. Kwa hiyo anavyokuja hapa CCBRT huwa linakuwa limeharibika kabisa. Anachofanya anawekewa jicho, linatolewa na anawekewa jicho la bandia. Kope na marangi rangi kwenye macho sio mazuri, kwa sababu hupelekea jicho kuharibika na kufikia hatua hii. Tunawashauri wale watu wanaofanya hivyo wasipendelee kufanya hivyo, au kama wataweza kuweka kitaalamu zaidi. Lakini kama kuna wengine sio wataalamu wanaweka vibaya, matokeo yake ni kupelekea kidonda kwenye jicho na jicho kupata athari kubwa za kupata kutolewa kama hivi. Ndio, hiyo nayo pia sio nzuri. Kuna ile ya kuweka nani kwenye mboni na kuna ile ya kuweka kwenye kope. Kwa hiyo vyote hivi sio vizuri kabisa kwa afya ya macho.
Huwa tunashauri kabla mtu hajafanya chochote kile kinachohusisha afya, ufanye vipimo vya awali. Hata unapotakiwa kuweka hizo contact lenses. Contact lenses zipo za aina nyingi, kuna nyingine zinakuja kwa ajili ya urembo, nyingine kwa ajili ya mahitaji matumizi ya tiba. Ni vile vile ambavyo tunashauri kwa mtu kabla hajavaa miwani, kwamba kabla hujavaa miwani hakikisha unapima macho yako, kwa sababu wengine wananunua miwani sokoni au mtaani wanavaa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunashauri hivyo kwamba kabla hujafanya chochote kinachohusisha macho, unataka kuweka kope, unataka kuweka contact lens, basi upime afya ya macho yako ijulikane, kwa sababu tunapata wagonjwa ambao wanakuja kutibiwa kwetu wakiwa na matatizo ya macho ambayo anaviashiria ya kuwa wamefanya hivyo. Kwa mfano, watu wanaweka kope bandia, wengine wanakuja na vidonda kwenye macho au wanakuja nyusi zimeharibika, zimetoka hapo, na vidonda kwenye macho vinaweza vikaja pia kwa sababu mtu amevaa contact lenses. Lakini mara nyingi akija anaweza hata siseme kwamba mimi nimetumia contact lens, na sio rahisi kwetu kujua kwamba alikuwa ametumia contact lens. Lakini kwa uzoefu wetu sisi kama CCBRT, wagonjwa hao wanakuwepo wengi, na kila wiki, kila siku lazima tupate wagonjwa wenye vidonda kwenye macho, na hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu. Kwa tahadhari tu kwa watu ambao wanatumia kope bandia au wanatumia hizo contact lens, waweze kutuona, kuwaona wataalamu popote walipo, wafanye vipimo vyao vya macho, washauriwe kabla, na hata hizo contact lenses zina miiko yake na namna ya kuzitumia. Hata kama utapewa contact lens ambazo hata sisi CCBRT tunatoa contact lens, lakini tunakufundisha jinsi ya kuitumia na namna ya kuhakikisha kwamba haikuletei madhara. Ni jambo la muhimu sana.
Kuna uwezekano mtu akapoteza uwezo wa kuona kabisa kwa namna hiyo unazungumza.
Inawezekana. Kwa mfano, mtu akivaa contact lens vibaya anaweza akapata maambukizi kwenye sehemu ya mbele ya jicho inaitwa corneal infection, na akapata kidonda kwenye jicho kikatoboa. Kuna watu wamekuja hapa na kidonda kimekuwa kibaya, kimetoboa mpaka kimeingia ndani, vya ndani vyote vinachungulia.
Akija hawezi kukwambia kwamba mimi nilitumia contact lens kabla. Kwa hiyo kidonda kwenye jicho ni hatari na kinaweza kinapelekea mtu kupoteza jicho kabisa.